Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Watu 147 wanaambukizwa virusi vya ukimwi ndani ya masaa 24. Hiyo imetolewa na mkurugenzi wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAID Leonard Maboko katika kikao kazi kilichowakutanisha waratibu wa ukimwi kuanzia ngazi ya wizara hadi halmashauri, kikao kilicholenga kufanya mapitio ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya ukimwi, huku akitaja idadi ya watu kwa mwaka mzima.
Ni 54,000. Watu 54,000 bado wanapata maambukizi mapya. Lakini 54 maambukizi mapya kwa mwaka bado ni parefu. Wewe chukua tu kinini hata nani yako 54,000 gawanya kwa 365 unapata ngapi kwa siku? 147 kwa siku. Watu 147 kwa siku. Yaani hivi tulivyokaa hapa masaa 24 kuanzia jana mpaka saa hizi, kuanzia jana saa 9 mpaka saa hizi, kwa mahesabu haya manake watu 147. Sasa ni kidogo. Eh? Kweli tulikuwa tunazungumzia watu 200 kwa siku. Tumefika watu mwaka 2017 nakumbuka takwimu zilikuwa zinaonyesha watu 200 kwa siku. Sasa hivi watu 147 kwa siku. Lakini changamoto ambayo pia ni nyingine ambayo lazima tuibebe ni ukweli usiopingika. Nasema hapo kidogo ili kwamba iwasaidie tutakapokuwa tunapanga malengo pia. Jamani, takwimu zatuonyesha kwamba haya maambukizi mapya asilimia 30 ni kwa vijana wa miaka 15 hadi 24. Haya, nisaidie, asilimia 30 ya 147 ni ngapi? Wewe chukua 147 mara 30 gawanya kwa 100. Ni ameshapata hapo watu 44. Yaani katika watu 147 vijana wa umri wa miaka 15 hadi 24 ni wangapi? 44 kwa siku, tunazungumzia kwa siku. Yaani ni tunazungumzia theluthi moja ya maambukizi mapya. Ni kawindo haka tu miaka 15 hadi 24. Wengine sasa walio chini hapo na walio juu wote tunagawana za asilimia zilizobaki. Katika kifupi, maambukizi mapya kwa mabinti miaka 15 hadi 24 ni 31 kwa siku. Vijana umri wa miaka 15 hadi 24 ukijumlisha na wavulana ni 44 kwa siku. Watu wote 150 na no 147 kwa siku. Kwa mwaka ndio sasa 54,000.
Nao washiriki wakazungumzia swala la bajeti kuwa tegemezi kutegemea wahisani.
Mimi naitwa Dennis Bagela, ni mratibu wa kudhibiti ukimwi kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Chamwino, Dodoma. Tumeona kwenye taarifa ya fedha ambazo zinaelekezwa kwenye kudhibiti VVU na ukimwi kwa mwaka 2022, tatizo bado ni kubwa na bajeti zetu nyingi bado zinategemea wahisani. Kwa mfano, kwenye ile taarifa inaonyesha asilimia 93 ya fedha zetu zote zinazoelekezwa kwenye VVU na ukimwi ni za wahisani. Sisi ni asilimia 7 tu, ambazo fedha za wahisani zenyewe bado zinaendelea kupungua mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo malengo yetu tuliyojiwekea ya kufikia asilimia 0 au maambukizi mapya 0, unyanyapaa 0 na vifo vitokanavyo na ukimwi 0 kufikia mwaka 2030 hayawezi kufikiwa kama tusipoongeza nguvu zaidi, kuwekeza fedha zaidi kwenye bajeti zetu za ndani.
Naitwa Nkononziku Grevasi, natoka Halmashauri ya Wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita. Kikao kazi hiki kimetusaidia sana katika kutekeleza afua zetu za mapambano dhidi ya ukimwi, hasa hasa kwenye kipengele cha kudhibiti ukimwi. Moja, tumeona asilimia kubwa ya fedha tunayopata serikali ya Tanzania zinatoka kwa wahisani wa kutoka nje, na hizi fedha zinaelekezwa kwenye kutibu wagonjwa wa ukimwi. Lakini katika kipengele cha kuzuia maambukizi ambapo tunaona ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo kupitia kikao kazi hiki kinatuonyesha kwamba tuna haja kubwa serikali ya Tanzania na halmashauri zetu tukawekeze sehemu kubwa kwenye kudhibiti ukimwi badala ya kujikita kwenye kutibu ukimwi, kwa sababu jamii kubwa inaenda kuambukizwa ukimwi, ambako ndiko elimu tunakotakiwa tukawape Kuliko kusubiria mtu tayari aingie katika kuathirika na ukimwi.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.